Leo tumekutana hapo kwa ajili ya kupitia na kuboresha taarifa ya hali na mahitaji ya watetezi wenye ulemavu hapa Tanzania. Mtandao umekuwa ukifanya kazi na watetezi wanaofanya kazi katika maeneo mbalimbali. Tuna zaidi ya makundi 14 ya watetezi wa haki za binadamu wanaotetea watoto, wanaotetea wanawake, wanaotetea wakimbizi, wanaotetea wafugaji, makundi yote. Na kundi hili la watetezi wenye ulemavu ambao wanatetea masuala mbalimbali ya haki za binadamu ikiwemo watu wenyewe wenye ulemavu. Kwa asilimia kubwa watetezi wenye ulemavu wanafanya kazi za kutetea wenzao. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya study au ufuatiliaji mbalimbali katika maeneo hayo, lakini katika kundi hili sasa tumeangalia zaidi mahitaji ya watetezi wenye ulemavu Tanzania na changamoto wanazokumbana nazo. Kwa hiyo study hii imeangalia bara na visiwa na pamoja na visiwani. Kwa ujumla wake, lengo letu ni kwamba taarifa hii itatusaidia sisi kujua hawa watetezi wenye ulemavu au watetezi wanaofanya kazi katika kutetea walemavu hapa Tanzania wana changamoto zipi na tuweke mikakati gani ya kuwasaidia. Na mmoja wapo ya changamoto ambazo zimekumbana nazo, taasisi zao nyingi sana zimekuwa katika mazingira magumu sana. Taasisi za watu, kwa mfano ukiangalia taasisi zao sheria watu kule mikoani, kwa mfano hizi taasisi zenye ualbino ukiangalia kule mikoani ziko chache sana ambazo zinafanya kazi. Kwa ujumla makundi ndani ya makundi ya watetezi wenye ulemavu zimekuwa na changamoto za taasisi zao, haziwezi kusimama. Na kama taasisi hazijasimama vizuri, maana yake ni kwamba haziwezi kupata rasilimali, haziwezi kupata funds, donors wa kuweza kuwasupport kufanya kazi mbalimbali za kijamii. Lakini hata wale ambao wanaofanyia sasa kazi, maana yake watu wenye ulemavu Tanzania ambao wao wamekuwa wakiwasemea na kuwawakilisha wanakosa huduma sahihi kwa sababu taasisi zimekuwa hazipati nguvu fulani ya kitaasisi, lakini kirasilimali kufanya kazi zao. Changamoto zingine ndio hizo, unakuta kwamba fedha hamna. Taasisi nyingi sana hizi za watu wenye ulemavu hazipati rasilimali. Donors wapo, lakini ukiangalia hela haziendi kwenye kazi zao. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakifanya kazi kwa kujitolea, zingine kazi zao zimekuwa zikisusasusa na mambo mengine mengi. Kwa hiyo kuna changamoto za kisera, ziko changamoto za kisheria, ziko changamoto zingine ambazo zinatokana na perception, uelewa wa Tanzania na namna fulani wanavyowafuatilia na wanavyowaelewa watu wenye ulemavu. Zote hizo zinawachangia kwa sababu mtetezi wa haki za binadamu yuko kwenye mazingira hatarishi siku zote. Kazi zake ni zina changamoto, lakini mtetezi ambaye mwenye ulemavu ana changamoto maradufu zaidi kuliko mtetezi wa kawaida ambaye ana ulemavu. Zimefanyika, serikali imetengeneza sheria ya watu walemavu. Tumeona Mama Samia ajitahidi kutoa hata rasilimali fulani, amejitoa, amejitahidi kuwa karibu nao kwa namna moja au nyingine, jitihada hizo zimefanyika, lakini bado hali ya watu wenye ulemavu Tanzania kama unavyoona hao watetezi wao tu wana changamoto hizo. Maana hata watu wenyewe sasa wenye ulemavu wanakuwa kuna hali ngumu zaidi, kwa sababu kama wale ambao wanawasemea, wale ambao wanawakilisha na watetezi, hali zao bado ni changamoto. Maana sasa hiyo jumuiya ambayo nadhani ni wengi, sio nadhani wanafikia milioni 5 sasa Tanzania, ni watu ambao wana changamoto kubwa sana. Manake za kielimu, hawapati fursa mbalimbali za kiuchumi, za kijamii, jamii bado inawatenga. Kuna watu wengine unakuta kabisa watu wenye ulemavu katika mazingira mbalimbali. Watanzania tuelewe kwamba kila mtu ni mlemavu. Ulemavu uko katika njia, lakini watu wengi wanashindwa kutumia fursa zilizoko za kisheria na hali halisi ya sasa hivi ya dunia kuhakikisha kwamba watu wote tunakuwa sawa. Mtu akishakuwa na ulemavu, jamii inamtenga, kwenye familia inamtenga. Kwa hiyo bado changamoto ni kubwa na elimu inahitajika kufanyika. Na ndio maana sisi tumejitahidi sasa kuhakikisha kwamba hawa ambao ni watetezi wao wapate, waboreshewe kazi zao, waboreshewe taasisi zao ili waweze kwenda kutoa hiyo jamii elimu kwa jamii zaidi.
Ripoti kwa ujumla imebeba kuona changamoto zile ambazo wanapata watu wenye ulemavu kwa ujumla wake kwenye upande wa elimu, afya, uchumi na hata mambo ya kisiasa na kuleta mwingiliano. Sasa kuna changamoto gani? Sasa zile changamoto ndio ambazo sasa tutakazoenda kuziwekea utaratibu na wa mipango ya kufuatilia ili kuyaweka sawa haya masuala yote yakae sawa. Kwa hiyo tunataraji kwamba mpango huu utasaidia sana makundi ya watu wenye ulemavu, vyama vya watu wenye ulemavu na wadau wanaofanya masuala ya watu wenye ulemavu kwa kufuatilia huo utafiti ambao umefanyika, wakiutumia basi tutaenda kuboresha maisha ya watu wenye ulemavu wote Tanzania bara na visiwani. Niseme tu kwamba sasa hivi hali za watu wenye ulemavu kwa kweli kwa awamu ya sita tunaenda nao vizuri. Mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi wanafanya kazi nzuri sana ya kuweza kuona kwamba watu wenye ulemavu ni sehemu katika taifa hili, na ni maeneo mengi sana wameshirikishwa na ni changamoto nyingi sana wanashiriki katika kutatua pamoja na sisi, lakini Kikubwa ni kule kufuatilia, ufuatiliaji. Changamoto kubwa tunayoiona, mipango mingi sana na mizuri inafanywa kutoka, inatekelezwa, inapangwa kutoka juu, lakini huku chini kwenye utekelezaji ndio kunakuwa changamoto. Kwa hiyo mimi niombe yale yote ambayo tunashirikiana na viongozi wakuu kuyapanga na kuyatekeleza, basi viongozi wa chini wakaweze kuyafanyia kazi vile inavyotakiwa, na waendelee pia kutujali kama wanavyotujali viongozi wakuu, ili huku chini nako tuende vizuri kutekeleza masuala ya watu wenye ulemavu waweze kupata mahitaji yao na kuleta maendeleo yao kwa watu wote pasipo kuachwa mtu nyuma.
Kwa ni ripoti nzuri ambayo in fact itatusaidia sisi kama serikali kuweza kuona changamoto ni zipi na tuweze kuanza kuzifanyia kazi, kwa sababu kama mtu tayari ameshafanya assessment hii, na bahati nzuri imeshirikisha watu mbalimbali kutoka Unguja, Pemba pamoja na Tanzania bara kiujumla, na watu mbalimbali wametumia methodology tofauti ambayo imekuwa ni nzuri, ambayo yanaweza kutuletea matokeo chanya. Kwa hiyo ripoti ile itatusaidia sisi kuhakikisha kwamba changamoto ambazo zinawakumba watu wenye ulemavu sisi kama serikali tunazitatua. Ingawa tunafahamu zipo jitihada ambazo serikali zetu zote mbili imekuwa ikizifanya katika makundi yetu haya ya watu wenye ulemavu. Kwa upande wa Tanzania Zanzibar ni kwamba kupitia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, yeye binafsi amekuwa ni mdau mkubwa wa utetezi na upatikanaji wa haki za watu wenye ulemavu, kuhakikisha kwamba kwanza kuna sheria mpya ya watu wenye ulemavu ambayo imetungwa mwaka 2022 mwishoni Disemba, lakini vile vile kuna Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu ambalo limeundwa, ni taasisi ya serikali ambayo itakuwa inajitegemea kuhakikisha kwamba inasimamia na kuratibu masuala ya watu wenye ulemavu kwa ukaribu zaidi. Vile vile kuna mfuko wa maendeleo wa watu wenye ulemavu ambao umeanzishwa. Mfuko huu utakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba unatatua changamoto mbalimbali za watu wenye ulemavu Zanzibar. Lakini hiyo haitoshi, vile vile kumeanzishwa mabaraza ya watu wenye ulemavu katika wilaya zote nchi nzima, ambapo mabaraza hayo yataundwa na watu wenye ulemavu na watu wengine ambao itakuwa ni mjumuisho, ambapo lengo la mabaraza hayo ni kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanafikiwa kwa karibu zaidi, wanajulikana na mahitaji yao na kuweza kuanza kuchukua hatua ya changamoto zile ambazo zinawakumba.
Kupitia ripoti hii, Ofisi ya Waziri Mkuu ambaye ndiyo mwenye dhamana na masuala mazima ya watu wenye ulemavu, tutaitumia ipasavyo kwa ajili ya kuandaa sera, sheria, miongozi na kanuni zake, lakini pamoja pia na kufanya mapitio ya zile sera, sheria na miongozo ambayo tunaona imepitwa na wakati. Kwa hiyo ni taarifa ambayo itatuinform sisi kama Ofisi ya Waziri Mkuu ambayo ndio yenye dhamana masuala ya watu wenye ulemavu, tuone ni kwa namna gani tutakuwa sasa hata na maamuzi sahihi ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza vyema majukumu yetu ya kila siku kwa ajili ya kuangalia maslahi ya watu wenye ulemavu, lakini na maslahi ya taifa kwa ujumla.